WILLSON ORUMA, habari yako?
Mambo, niko poa sana sana.
Mzima? Uko poa kabisa. Na imani yangu mchezo umeuangalia vizuri sana kwa jicho lako la uchambuzi. Tupe tathmini yako chache.
Ni mechi ambayo hata ingechezwa labda miezi miwili mitatu nisingeona namna ambavyo Singida angeweza kupata chochote tofauti na matokeo ambayo yamepatikana hii leo. Yes, kwa sababu kuna vitu vingi vya msingi ambavyo ulikuwa unategemea Singida vifanye ili at least kuwa na nafasi ya kupata chochote kwenye hii mechi, alikuwa havifanyi. Umeelewa? So katika mazingira hayo unaona hii mechi hata ikichezwa miezi mitatu mfululizo utamwona mshindi mmoja tu ambaye ni Young Africans. So hizi ni alama tatu ambazo zilikuwepo kwa Young Africans na leo wamekuja kusaini tu kuchukua alama zao tatu. Umeelewa? Ndio kikubwa ambacho nimekiona kwenye mechi ya leo.
Mbona kauli yako ina utata sana? Yaani kwamba kama mtu anaekewa point hajachukue, why the meaning utata? Kwa nini hivyo?
Kwa sababu ya kuto kuona mpinzani kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba wao wana uwezo wa kupata chochote kwenye hii mechi.
Yes.
Umeelewa? Sikuona jitihada za Singida kama timu ambayo ina plani yoyote ambayo imekuja nayo hii leo ku make sure kwamba wana uwezo wa kuondoka na chochote. Ndio maana nikasema hii ni mechi ambayo hata kama ingechezwa miezi mitatu minne, sawa, bado mshindi ni mmoja tu.
Ingekuwa
Singida tangu wamepanda daraja, hii ni mechi yao ya nne wanacheza dhidi ya Young Africans, kama mahesabu yangu hajaenda vibaya. Umeelewa? Msimu uliopita wamecheza mechi tatu ambao ulikuwa ni msimu wa kwanza wa Singida kwenye ligi. Sawa. Wamechukua mbili bila, wamechukua nne, wamechukua moja bila kwenye mechi ya Azam Sports Federation Cup. Sio? Leo wamechukua mbili. Umeelewa? So ni fixture au ni mechi ambayo Young Africans ingewezekana ongeza kuandikia bodi ya ligi kama bana, inawezekana msimu mzima sisi tucheze sisi na Singida Big Stars. Ni mechi ambayo Yanga wana enjoy kuliko ni mechi nyingine yote kwenye msimu. Umeelewa? Yes, mechi nne Young Africans wameshinda zote. Sawa. Goli nne, goli mbili, goli moja. Goli ngapi? Goli sita saba. Msimu huu goli mbili, maana goli nane. Sawa, umekutana mechi nne, umechukua alama zote, wamefunga goli nane, hakuna reply yoyote. So hata ukisema kwenye NBC Premier League hakuna mechi ambayo Young Africans wanaienjoy, wanajienjoy, wanaifurahia kuzidi mechi dhidi ya Singida Big Stars au Singida Fountain Gate FC. Umeelewa? Yes, so ni hivyo.
Oruma.
WILSON ORUMA, performance ambayo wameionyesha Maxi Mpia Nzengeli leo ni udhaifu wa Singida Fountain Gate au Max leo alikuwa monster?
Naam. My God, my God, my God, my God, my God, my God. Unajua kuna wakati yule Maxi Mpia Nzengeli nikajiuliza wewe ni Ricardo Kaka, Ricardo Izecson Leite dos Santos Kaka au ni Maxi Mpia Nzengeli? Yaani kuna wakati unajua hata alivyofunga bao lake la pili, unajua aliweka hivi kama Ricardo Kaka. Umeelewa? Yes, yule ni kwangu mimi mpaka sasa ndo mchezaji bora kwenye kikosi cha Young Africans. Maxi Mpia Nzengeli ndo mchezaji bora kwenye kikosi cha Young Africans, na hiyo kusema kweli ni max kubwa ambayo unaweza kumpa mchezaji ambaye ndo kwanza ni mpya kwenye kikosi cha Young Africans. Unajua kuna Yanga, kuna spidi Yanga ambao wanacheza nayo wakiwa na Max ndani, alafu kuna spidi ambao wanacheza nayo Young Africans wakiwa hana Max kwenye kikosi. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye kusema kweli anaifanya Yanga icheze kwenye level tofauti.
Mechi iliyopita kwa mfano mechi dhidi ya Azam, of course hakufunga, umeelewa? Lakini unaangalia action zake, unaangalia matendo yake kiwanjani, ni actions ambazo zina motivate hata wachezaji wengine waweze kucheza kwenye standard ya kwake. Umeelewa? Na of course naina mchezaji ambaye Simba Sports wakimtazama lazima roho inawauma kwa sababu Simba unajua walikuwa na nafasi wao kwanza ya kumsajili Max kuliko ni Simba,
Kwa nini?
kuliko ni Yanga. Siko umeelewa? Yaani Simba walikuwa na nafasi mwanzo ya kumsaini Max Mpia Nzengeli. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku amekwenda
Yanga.
upande wa pili. Sio? Na timu ambayo itapata alama nyingi msimu huu kuliko ni Young Africans, hiyo ndio itakuwa timu bingwa.
Lakini nishatoa prediction kaka.
Eh?
Nishatoa prediction za zimebadilika.
Of course nilishatoa prediction kuzingatia hiyo kwamba nilishatoa prediction yangu msimu huu kwamba bingwa msimu huu ni Simba. Sawa? Lakini kwa current performance, kwa namna ambavyo ligi inaendelea, timu ambayo itapata alama nyingi kuliko ni Young Africans ndio itakuwa bingwa msimu huu.
Kwa ile prediction tumeitengua, tumeibadilisha.
No, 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 bado prediction yangu sijaitengua. Lakini nimesema on current performance, timu ambayo itakusanya alama nyingi kwenye NBC Premier League kuliko ni Young Africans, hiyo ndio itakuwa timu bingwa.
Sasa mzee wa Jambia hapo, mwenye alama nyingi si ndo bingwa?
Eh?
Mwenye alama nyingi zaidi si ndo anakuwa bingwa?
Mwenye alama nyingi?
Si ndo anakuwa bingwa?
Yes, atakaye kusanya alama nyingi kuliko ni yani standard, yani timu ya kuipita kwenye ubingwa ni Young Africans. Siku mmenipata vizuri?
Bado umeniacha.
Eh?
Atakaye kuwa bingwa umesha predict kwamba ni Simba.
Yes, atakaye kwa
Lakini timu ambayo itakuwa na alama nyingi ni Yanga.
Lakini amvuke kwanza Simba.
timu ambayo itakuwa na alama nyingi kuliko ni Yanga ndio bingwa. Siko umeelewa?
Hapo nakupata twende.
Timu ambayo itakuwa na alama nyingi kuliko ni Young Africans ndio itakuwa bingwa. Maana yake ni kwamba on current performance, timu ya kuibiti, kama unataka kuwa bingwa msimu huu, timu ya kuibiti ni Young Africans. Kama nimeeleweka vizuri.
Unaeleweka vizuri mzee.
Sawa, kwa sababu wewe angalia kwa mfano huu. Mechi iliyopita Maxi Mpia Nzengeli alikuwa na bad day in the office. Alikuwa na siku mbaya ofisini. Sawa. Stephane Aziz Ki amefunga hat-trick. Sio?
Ndio.
Leo Stephane Aziz Ki ana siku mbaya ofisini. Maxi Mpia Nzengeli kafunga goli mbili. Maanake ukiwa timu pinzani, kama unataka kupata chochote kwenye mechi dhidi ya Young Africans, maanake Aziz Ki anapaswa kuwa na siku mbaya ofisini. Maxi Mpia Nzengeli anapaswa kuwa na siku mbaya ofisini. Pacome Zouzoua anapaswa kuwa na siku mbaya ofisini. Yaani hao watu watatu wanapaswa kuwa na siku mbaya ofisini kwa pamoja, ili timu pinzani iweze kustand a chance ya kupata chochote kwenye mechi.
Na haiwezekani.
Hapo hapo mzee wa Jambia, hapo hapo.
Yeah.
Baada ya mechi inayofuata sasa wanakutana hao wawili, Yanga na Simba. Kwa namna ambavyo umezitazama kwenye mwendelezo hizi mechi sita za Yanga lakini tano za Simba. Vipi sasa na karata yako hii ambayo umeisema? Tutaraji mchezo wa aina gani?
Kusema ukweli, Simba wanapaswa kucheza mechi yao bora zaidi msimu huu ili kuwafunga Young Africans. Simba wanapaswa kucheza mechi yao bora zaidi. Si Simba msimu huu amecheza mechi nyingi, kuna mechi za ligi, mechi za African Football League, sawa, amecheza dhidi ya Ahli nyumbani na ugenini, sawa. Lakini amini nakwambia, kama tarehe 5 Simba ataibuka yeye ndo mshindi, sawa, hiyo itakuwa ndo mechi bora zaidi ya Simba msimu huu.
Uone wakiibuka washindi kwenye mechi ya tarehe 5?
Wanaweza kuibuka na ushindi, lakini kama ikitokea ndio hivyo kwamba Simba wameibuka ni washindi, hiyo ndio itakuwa mechi bora zaidi ambayo Simba wamecheza msimu huu. Kama ikiwa chini ya hapo, namuona mshindi mmoja tu, Ambayo itakuwa ni Young Africans.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo wamezicheza mechi zao za msimu huu wakicheza vile, huoni wanaenda kupata matokeo dhidi ya Yanga?
Ndio maana nikasema Simba wanapaswa kucheza mechi yao bora zaidi msimu huu, sawa, ili ku stand a chance ya kuwafunga Young Africans kwenye huu mchezo. Kwa sababu moja tu, unajua shida kubwa ambayo wako nayo Simba, Simba they have got quality. Simba wana quality, yani quality ya mtu mmoja mmoja, nafikiri wana better quality kuliko ni Young Africans, sawa. Lakini Simba mara nyingi kwenye mechi zao wana passengers kiwanjani, wana abiria wengi sana kiwanjani. Tunasema hivi, football ni unacheza kwenye nyakati zote, wakati timu ina mpira, wakati timu ikiwa haina mpira. Simba ni timu ambayo wachezaji wengi wanaenjoy the moment timu ikiwa na mpira. Sawa. Tofauti yao na Young Africans ni kwamba Young Africans hata the moment timu ikiwa haina mpira, kuna wachezaji ambao wako tayari kuweka kila kitu chao pale kwenye pitch ku make sure kwamba timu inapata matokeo, na hawa ni wale wachezaji mafundi wa Young Africans. Yaani hapo nimekutajia Pacome, Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli. Hawa wanaenjoy pia kucheza the moment ambayo Young Africans haina possession. Unaelewa? Kama Simba wale wachezaji ambao watatu ambao wanacheza nyuma ya mshambuliaji, be it Saido Ntibazonkiza, Chama, sawa, na Kibu Denis, kama wote wangekuwa wanaenjoy kusuffer, wanaenjoy kucheza the moment ambayo Simba haina possession, sawa, nafikiri Simba ingekuwa haikamatiki kwenye ligi hii. So hiyo ndo unaiona ni tofauti. Maana ndio maana nikasema kama Simba wanashinda mechi ya tarehe 5, sawa, itakuwa kupitia performance bora zaidi kulikoni performance nyingine yote ambayo Simba wameweza kuionyesha kwenye season hii.
Mzanyabia.
Naam.